فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Salamu anasema kwamba naomba kujua, inaonekana huyu ni mwanadada, anasema kwamba je, mtu ametoka katika ada yake, ametoka katika ada yake saa 6 za mchana,
Naam. Tayib. Naam. Naam.
je, ile siku inamlazimu kuja kuilipa ama pale pale afungi na itakuwa imethibiti?
Tayib, shukran. Katika hali ya kwamba mwanamke ametoharika mchana mathalan, au muda wowote ambao tayari muda wa somo umeshaanza, pengine 12 kamili za asubuhi kutoka toharika, au baada ya adhana alfajiri ndo katoharika, au katoharika kabla kuzama jua kwa muda kidogo, dakika 5 10 mathalan.
Ndio.
Kwa ujumla ni kwamba katika hali zote analazimika kulipa siku hiyo, kwa sababu ni jumla katika siku ambazo anazingatiwa kuwa alikuwa ghaira saimatin, hajafunga.
Ndio.
Na vile vile siku hiyo ambayo imetoharika muda wa mchana mathalan, la yalzamuha al-imsaku ani at-ta'ami wa sharabi, haimlazimiki kujizuilia kula na kunywa.
Kujizuia kula na kunywa.
Naam, anaruhusika kula kunywa kama kawaida, kwa sababu yuko katika hali ya udhuru wa kisheria.
Ndio.
Na hata akijizuilia kula itakuwa kwake ni kajizuilia kwa kubakia na njaa tu, kwa sababu si ibada, kwa sababu saumu inataka pia nia iwe kutokea usiku kabla kuamka alfajiri.
Naam.
Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la siyama liman lam yubayyit siyama min al-layl, kwamba hana saumu yule ambaye hakuweka nia yake tokea usiku wake.
Sallallahu alaihi wasallam. Usiku.
Kwa hivyo yeye itakuwa siku hiyo hana saumu na atalipa kama kawaida katika siku za mbele, lakini vile vile aendelee kula na kunywa katika hali ya kujistiri, vile vile asinywe hadharani wala kula hadharani kwa kulinda utukufu wa mwezi. Hiyo ndiyo jawabu katika swala hilo, wal ilmu inda Allah.